Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. 35. Niende wapi Dunia imenichukia. Bila kusahau kwamba ni kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment ambao ndo amechukua jukumu la kuweza kuiandaa simulizi hii na kukufikishia wewe. Heshima kwa Zuberi R. Mavugo ambaye ndo mtunzi wa simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Lakini bila kusahau kwamba mimi hapa Director Owen ndio msababishaji wa kuweza kusababisha kwamba sauti hiyo unaweza ukaisikia. Tuko sehemu ya 35 sasa. Tulishia wapi 34? Boke amepima na kugundua kwamba tayari ana mimba, na akawa ameichukua simu yake kwa ajili ya kuweza kumpigia nani Maduhu kuweza kumweleza swala hili. Lakini simu haikuwa na aibu wala haikutaka kusema uongo. Ilichokisema ni kwamba simu unayoipigia haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. 35 inaendelea hapa. Hapo hapo moja kwa moja akili yake ikamtuma huenda atakuwa bado hajawasha simu yake. Joto lilimzidi kutokana na hofu aliyokuwa nayo, akaelekea bafuni kwa ajili ya kuoga. Baada ya hapo akajilazimisha kuelekea sebuleni, akaketi na kutazama televisheni. Haikumuingia akilini, ni kama alikuwa akitazama jambo la kutisha ambalo lingemlalua muda mfupi. Akaikasirikia televisheni na hata akatamani kuipasua, lakini akakumbuka kuwa hakupaswa kufanya hivyo. Ikabidi aizime na kuelekea moja kwa moja hadi chumbani kwake. Alipofika huko alikuta simu yake ikiita. Akaichukua na kuitazama kwenye kioo, jina la mpenzi wake Maduhu lilisomeka. Haraka haraka akaipokea simu na kuiweka sikioni. Wakasalimiana. Baada ya hapo mambo mengine yakafuata. Tafadhali naomba uje maeneo ya nyumbani, kuna jambo limejitokeza, njoo tuongee. Sawa, wacha nimalizie kazi kazi hapa, nitakuja sawa? Uwai, maana kichwa kinaniuma sana hapa. Mawazo mengi. Ah, ondoa shaka. Baada ya maongezi walikata simu. Hapo Maduhu ndani ya kichwa chake mawazo yakaanza kumpata. Akajiuliza ampendaye na mawazo gani? Hakuhitaji kuijazia akili yake maswali ambayo alijua angeyapata majibu muda si mwingi baadaye. Akanyanyuka na kufanya kazi alizokuwa akihitaji kuzifanya mpaka hapo alipomaliza. Sasa shemwe, mimi natoka. Wapi tena umeuramba namna hiyo? Ah, shem, mfuatiliaji wewe? Ha? Ama unaenda kuonana na wifi zangu nini? Ah, shem, hapana bwana, naelekea kwa rafiki zangu. Sawa, kuwa na amani huko uendako, maana wewe dakika mbili mbele, mbili nyuma. Ukiona maana gani? Namaanisha usipigane huko uendako. Sawa shem. Baadaye nikirudi nikurudia na zawadi gani? Kama kawaida yangu, pita unichukulie mdoli mmoja. Wewe na midoli yako. Da, haya shem. Usijali, baadaye. Ni aina hiyo ya maisha ambayo Maduhu aliyaishi. Amani ni jambo la kawaida muda wote, anacheka na shemeji yake. Kwa marafiki wa Mashaka hakuna aliyejua kama Maduhu na Mashaka ni watu waliosaidiana, bali walijua ni mtu na mdogo wake, tena tumbo moja. Kwa kipindi hicho Mashaka hakuwepo nyumbani, alikuwa katika shughuli zake za dhahabu huko mkoani Shinyanga. Maduhu akaelekea moja kwa moja hadi maeneo aliyopatikana mpenzi wake Boke, akampigia simu. Hivi sasa alikuwa pamoja akizungumza sehemu moja tulivu ambayo hukutana mara kwa mara.
Huwezi amini nina ujauzito. Mara zote napenda kunitania, ila elewa mwenzio natamani mtoto Boki. Leo sipo katika hali ya utani. Tangu lini umewahi kuongea jambo na kuniambia upo katika hali ya utani? Mpenzi, nakuapia nina ujauzito kweli. Hapo hapo Boki akajikuta anashindwa kuyakabili machozi yake. Kilio kikaanza kumtoka. Ni hapo Maduhu alipopatwa na hofu. Ina maana una ujauzito kiukweli kweli? Maduhu alioji katika hali ya mshangao, kidole chake cha shahada kikiutazama mwili wa Boki. Ndivyo, sikudanganyi. Mungu wangu, Maduhu alisema, kisha mwili ukanyong'onyea asijue nini afanye. Yaani sijui hata nitamwelezaje mama anielewe, Boki alisema huku mkono wake ukishika tama. Ukimya ukampata Maduhu, akaendelea kushangaa, isijulikane ni muda gani mshangao wake utaisha. Kama dakika 3 hewa iliwapiga eneo lile, hakuna hata mmoja kati ya wawili wale aliyetoa neno kinywani, kila mtu alikuwa kimya. Lakini mimba imeingia vipi? Si watu nafuata kalenda lakini. Maduhu alianza maongezi ya namna hiyo. Swali hilo hata mimi linanisumbua bado. Sijui ni jinsi gani imeingia hiyo mimba. Kiufupi najihisi kuchanganyikiwa. No baby, usichanganyikiwe tafadhali. Yaani wewe unadhani mimi nisiye na mbele wala nyuma, ni wapi nitakwenda? Kwa hiyo umewaza nini? Sina wazo la aina yoyote, nasubiri neno kutoka kwako. Hapo akaanza kunyambua wazo moja baada ya nyingine. Mwisho wa siku akafikia mwafaka. Hata hivyo wewe sio mwanafunzi. Muhimu kamueleze wewe mama yako, akizingua mimi nitaenda kumueleza kaka na shemeji yangu jambo hili. Hawezi akakukataa, nitakuchukua na moja kwa moja utaanza kuishi kwetu, sawa? Una hakika gani kama watanikubali? Mpenzi, nawajua lazima wakubali, ondoa shaka. Vipi ikitokea akasema hawataki? Wakisema hawataki maana yake hawanitaki na mimi nitaondoka na kukufuata. Unakumbuka wewe ni kivuli changu? Ndio, nakumbuka. Asa tangu lini kivuli kikauacha mwili? Sawa, nimekuelewa, acha mie niende nyumbani. Mama ametoka sasa, akirudi anikose nitakutana na matusi mengi sana. Wakaagana namna hiyo, Maduhu akaelekea safari alizozijua mwenyewe hadi hapo usiku ulipofika ndipo alipoamua kurejea nyumbani kwao. Hem, turudi nyumbani wakati ule Maduhu ametoka. Ni dakika 30 tangu agane na Maduhu, kumbukumbu zinasema kuwa alitoka sebleni na moja kwa moja bafuni kwa ajili ya kuoga. Hata alipomaliza akiwa njiani kuelekea chumbani kwake ni kwa ajili ya kubadilisha nguo, ni hapo kizunguzungu cha ghafla kilipompata. Akajitahidi kujishikilia mlango, lakini nguvu nazo zilimuishia. Isivyo bahati akapiga mweleka hadi chini. Ni hapo macho yake alipoanza kuona mawimbi mawimbi, mara mawimbi yakabadilika na kuingia ukungu wa giza. Masikio yake yakawa yakiusikia mziki uliokuwa ukilia sebleni. Masikio yake yakawa yakiusikia mziki uliokuwa ukilia sebleni. Mara hali hiyo ikaondoka na hapo fahamu zikamtoka. Alikuja kushtuka giza likiwa limetanda. Ni hapo alipojinyanyua kiuchovu na kuyashika majeraha aliyoyapata baada ya kupiga mweleka. Alijaribu kukumbuka ni kipi kilichomfanya awe chini, ndipo akakumbuka kile kizunguzungu. Ama nimeishiwa na maji mwilini? Nini? Alisema kisha akaongeza. Lazima niende kupima, haiwezekani. Akabadilisha nguo kisha akaelekea moja kwa moja hadi kituo cha tiba. Huko akapimwa na majibu aliyoyapata ni hayo yaliyomfanya arejee nyumbani kwake akiwa na furaha haswa. Una ujauzito. Ni kauli aliyokuwa akiikumbuka kutoka mdomoni mwa daktari. Ni kwa muda mrefu mke wa Mashaka pamoja na mumewe Mashaka wamekesha usiku wakimtafuta mtoto lakini wasipate. Huko nyuma Mashaka aliwahi kutamani hata kumwacha mkewe kwa kudhani huenda ana matatizo, lakini baada ya wote wawili kupima walipewa majibu kuwa wapo sawa na wana uwezo wa kuzaa. Ni vipi hatuna mtoto hadi muda huu? Lilikuwa ni swali lenye mamlaka ndani ya kichwa cha kila mmoja. Kuna wakati mke wa Mashaka aliwahi kumwambia mumewe, huenda Mungu hajatupatia mtoto kutokana na wewe kulisahau kanisa. Lakini jambo hilo Mashaka lilipinga kwa kujitetea. Ni watu wangapi wasiomjua Mungu na wana watoto? Hii ni mipango ya Mungu tu. Kwa nini asifurahi kwa neema ile ya pekee kutoka kwa Manani? Akakumbuka mtu aliyeshiriki naye kumtafuta mtoto kwa kitambo. Hakuchelewa, tayari simu yake aliishikilia na kutafuta namba ya mume wake, kisha akampigia. Mume wangu kipenzi, kuna kiumbe kinatamani walau kikujue. Tafadhali njoo hata kesho ukipatie riziki. Ni hayo aliyosema baada ya simu ya mumewe kupokelewa. Itaendelea. Raha sana. Kidogo kazua blaza naye kazua. Si blaza naye kasababisha upande wa pili. Aya, ndo kapigiwa simu na kupewa ujumbe wa mafumbo kwamba kuna kiumbe kinatamani walau kikujue. Je, kwa maneno hayo Mashaka ataweza kufunga safari na kurudi? Na kama akirudi, basi kuna taarifa nyingine kutoka upande wa pili pia anatakiwa azipate kwamba Maduhu tayari kashazua, ambaye ni bwana mdogo yule ambaye amejitolea kumlea. Lakini pia swali ni je, watakubali kuweza kuishi na Boke endapo Maduhu atawaeleza swala hili? Sintofahamu zote hizi, pengine majibu yake yanaweza kuwa sehemu ya 36. Hivyo usikose kuweza kuendelea kujua kisa hiki cha kusisimua ambacho mpaka simulizi inafika mwisho utakuwa umejifunza mambo mengi sana. Na naamini mpaka sasa una masomo ya kutosha tu kwamba kijana huyo alikuwa kijana wa mtaani ambaye alikuwa hana ndoto, akiishi kuiba, akikataliwa kwa kila namna, lakini ndio huyo ambaye darasani sasa anakimbiza. Japo kazua, lakini tushaona mambo mengi makubwa ambayo ameyafanya. Haitoshi, ni yeye aliyekuja kutoa wazo la kumpa kakake na kumwambia kwamba aweze kwenda kuuza dhahabu. Na kweli bwana mkubwa alivyoamua kwenda, amekuwa ni mtu tajiri sana, amefanikiwa kuwa ni mtu mwenye pesa nyingi sana katika mambo yake, na hata sasa yuko bado huko Shinyanga akiendelea kufanya hizo kazi. Ilikuwa ni wazo kutoka kwa Maduhu, na nyumba hiyo ikabarikiwa na kupewa neema kubwa kiasi hicho. Na mimi nimejifunza kitu kupitia jambo hili. Utaendelea kujifunza zaidi na zaidi mpaka tutakapokuwa tunafika mwisho wa simulizi hii. Basi tukutane sehemu ya 36 kuweza kujua haswa nini kilichoendelea.